Karibu sana kwenye safari ya hatari, ya ajabu na ya kutatanisha. Eneo hili halipo kwenye ramani kama kivutio cha utalii, lakini jina lake linatisha zaidi kuliko mandhari yoyote ya dunia. Bermuda Triangle. Hii ni kona ya bahari iliyoko kati ya Florida, Puerto Rico na kisiwa cha Bermuda. Kwa zaidi ya karne moja, eneo hili limekuwa uwanja wa visa visivyoweza kuelezwa. Ndege zimepotea angani, meli zimeyeyuka baharini, watu wamepotea kana kwamba hawakuwahi kuwepo. Yote haya si hadithi tu, kwani yupo rubani Brice Gernon aliyedai kupita kwenye 18 za eneo hili na kuvunja sheria za muda na nafasi, akifika mahali kabla ya wakati wake. Kaa tayari, kwa sababu kile utakachosikia leo kinaweza kubadili namna unavyoiangalia dunia na anga iliyo juu yako. Mimi ni Mwalimu Desire Professor. Hii ni Utafiti Media ambapo tunaangaza giza la ukweli usiojulikana. Karibu.
Utafiti Media Sound.
Pembe tatu ya Bermuda au Bermuda Triangle. Historia ya eneo hili ni ndefu. Katika video iliyotangulia niliwaambia baadhi ya visa vya ajabu kama Flight 19, Flight 441, USS Cyclops, kupotea kwa ndege Star Tiger, kupotea kwa meli Carol Deering, na niliwaahidi kwamba tutachimba kiundani visa hivyo kimoja baada ya kingine. Sasa leo ni siku ya kutimiza ahadi. Twende kazi. Kisa cha Flight 19 ni ndege tano za kijeshi zenye marubani waliopitia mafunzo ya hali ya juu zilizopaa hewani lakini hazikurudi kamwe. Waliokuwa ndani ya ndege hizo walikuwa marubani waliobobea chini ya uongozi wa Luteni Charles Taylor ambaye alikuwa na uzoefu wa zaidi ya saa 2500 za kurusha ndege. Walitarajiwa kuruka kwa zaidi ya maili 300 kuelekea mashariki mwa Bahamas kisha kurudi kupitia kaskazini hadi Fort Lauderdale. Lakini safari yao haikuwahi kufika mwisho. Baada ya saa 1.5 hewani, marubani walituma ujumbe wa kwanza wa tahadhari. Luteni Taylor kwa sauti ya hofu aliwasiliana na kituo cha ardhini. Tunaonekana kupotea. Hatuwezi kuona ardhi yoyote, kila kitu kinaonekana tofauti. Hata bahari haionekani kama kawaida. Ilisemekana kuwa dira za ndege zote tano zilianza kuonyesha mwelekeo wa ajabu, zikipoteza uelekeo kabisa. Mawasiliano yakaanza kuwa duni, sauti zilikatika, zikachanganyika, kisha zikatoweka kabisa. Jeshi la wanamaji lilianza haraka operesheni ya uokoaji. Saa chache baadaye, ndege ya pili aina ya PBM Mariner ilitumwa kuwatafuta, lakini kama laana, hata hiyo nayo ikatoweka kwenye anga ya Bermuda Triangle na kutopatikana tena. Kwa siku nyingi, meli, ndege na wanajeshi waliendesha msako mkubwa baharini na angani, lakini hakuna dalili yoyote ya ndege hizo tano wala ya ndege ya sita iliyotumwa kuokoa. Hakuna mabaki, hakuna maiti, hakuna ishara yoyote ya ajali. Watu wengi waliamini kuwa ndege hizo zilimezwa na Bermuda Triangle, eneo lenye historia ndefu ya matukio ya ajabu, kupotea kwa ghafla na nguvu zisizofahamika. Lakini nini kilitokea haswa kwa Flight 19? Je, walipotea kwa sababu ya hitilafu ya kifaa? Je, walikuwa waathiriwa wa mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa au kuna kitu cha ajabu kinachoishi kwenye bahari hiyo? Kwa miaka zaidi ya 75 sasa, kisa cha Flight 19 kimebaki kuwa mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi ya kisasa. Kisa ambacho kimewahamasisha watafiti, wanasayansi, wanamageuzi na hata waumini wa nadharia za ajabu ajabu. Usisahau kusubscribe kwa simulizi zaidi za kusisimua, za kweli na zisizopatikana popote isipokuwa hapa. Ubarikiwe tena ufanikiwe.